Katika kaunti ya Vihiga, mwanamke wa umri wa makamo anauguza majeraha miguuni baada ya kugongwa na mhudumu wa bodabada katika barabara ya Vihiga-Kakamega karibu na kituo cha biashara cha Manyatta. Kulingana na aliyeshuhudia ajali hiyo, mwanamke huyo alikuwa akielekea nyumbani kutoka maombi wakati mwanabodaboda alipoteza mwelekeo na kumgonga. Wasamaria walifika katika eneo la ajali na kumpeleka mwathiriwa huyo katika hospitali ya matibabu maalum ya Vihiga. Imeripotiwa kuwa mwathiriwa alivunjika miguu yake miwili. Mwanabodaboda huyo alipata majeraha madogo na inasemekana alitoroka eneo la mkasa baada ya ajali hiyo.
Anatoka kanisa kama wanakuja hivi.
Na alikuwa na cross ama alikuwa kando?
Alikuwa hii side.
Walikuwa
Alikuwa hii side. Si kanisa ni hapa Chango, alikuwa tu anakuja na hii side.
Sasa ingine ikapitia huko mbio, alafu gari naye ilikuwa inatembea, ikatembea tu polepole, ndio tukaanza kusema simamisha hiyo, simamisha hiyo. Kijana kuanguka chini na kuanguka tu kuangalia, kumbe mama ako hapo ndani amelala, akapinyuka mbio.